Asante sana wapenzi watazamaji ambao ni waheshimiwa na ndugu zetu wa Tanzania mahali popote mlipo, hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo haswa kwa yale ambayo yanaendelea kufichuliwa haswa katika taifa la Tanzania baada ya uchaguzi wa tarehe 29 mwezi jana kukamilika, baada ya uapisho wa Rais Samia Suluhu Hassan kukamilika. Kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, watu waliweza kuangamia baada na wakati wa uchaguzi uliofanyika katika taifa la Tanzania. Na kile ambacho kimefichuliwa kuhusiana maafa, miili ya wale ambao waliweza kuangamia, hutaamini. Hayo ndio naenda kukuonyesha vile siri imeweza kufika katika meza yetu ya habari kuhusiana na miili na picha za wale ambao waliweza kuaga dunia. Lakini kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Unapoendelea kutazama hii kanda kwa heshima na kwa taadhima, na kuomba ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni na ukaribisha, ingia na viatu pasipokuwa na uoga, jumuika na wale ambao wamekuwa wakitazama lakini bado hawaja subscribe, na kuomba ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoweka katika mtandao wetu kanda mpya, utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na maafa yaliyoshuhudiwa katika taifa la Tanzania? Kulingana na askofu, kuna kile ambacho ameweza kuchapisha katika mtandao wa kijamii. Askofu Mwamakula ameweza kufichua siri kubwa na kusema hivi: wafiwa wasidanganywe na mauaji. Ndugu wa Tanzania, tumetaarifiwa kuwa familia zinazopewa miili ya ndugu zao waliopigwa risasi wanaambiwa kuwa ili wasisumbuliwe wakati wa kusafirisha miili hiyo, wadanganye kuwa marehemu hao walikufa kwa ugonjwa, lakini sio kwa kupigwa risasi. Kwa hiyo madaktari pia huandika katika cheti cha kifo sababu ya kifo huwa ni ugonjwa na hutajwa ugonjwa wowote. Akaendelea kusema ya kwamba ndugu hao kwa sababu wanakuwa na uhitaji mkubwa wa kupata miili ya wapendo wao, wanajiona kuwa wanasaidiwa na wanaingia katika mtego huo wa kusema uongo, wasijue kuwa ni mbinu ya kuwasaidia watawala kuficha ukweli kuhusu mauaji ya halaiki. Ukweli ni kuwa wakati wa kufanya uchunguzi ukifika, orodha ya watu waliouawa itapungua, kwa sababu wachunguzi wakienda hospitalini watakuta majina ya marehemu tajwa, lakini sababu za vifo vyao haitakuwa ni risasi, bali itakuwa ni ugonjwa wa sukari, figo, ini na kadhalika. Kwa kuwa uchunguzi utahusisha pia familia za marehemu, familia hazitaweza kuthibitisha kuwa sababu zikiambiwa zitoe cheti cha kifo. Cheti kitaonesha marehemu alikufa kwa kuugua figo na wala sio kwa kupigwa risasi. Hatari nyingine ni kuwa watawala wanaweza kuwafungulia mashtaka watu waliosema kuwa marehemu alikufa kwa kupigwa risasi wakijua kuwa watu hao hawatakuwa na ushahidi, kwani cheti cha kifo kitaonesha sababu nyingine. Sisi askofu tunatoa wito kwa familia kuepuka mtego huo, wakwepe kukubali kusema uongo Utakaopunguza idadi ya watu ambao walikufa kwa kupigwa risasi. Familia zitoe ushirikiano kwa taifa lao ili baadaye watu waliofanya haya mauaji ya kinyama wakija kushitakiwa wasiwe na sehemu ya kukwepea. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda. Tumfuate Askofu Emmaus Mwamakula, Itunge, Dar es Salaam, 6 Novemba 2025. Vile umesikiza, vile tumesoma pamoja, umeona kile ambacho kinaendelea haswa taifa la Tanzania. Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupigwa risasi na wakauawa. Sasa askofu anadai kwamba kuna njama ya kuficha ukweli halisi wa mambo ili wakati wapendwa wao wanasafirisha miili waandikiwe kwa cheti kwamba marehemu aliaga dunia kwa sukari, figo, ini na kadhalika, ili kuficha ukweli. Wakati haya yanapoendelea, ni wazi kwamba kuna watu waliweza kuangamia kupitia uchaguzi uliokamilika katika taifa la Tanzania. I want to put this into perspective to understand what is happening in Tanzania. Kwa nini haya yote yanafanyika? Number one, kuficha ushahidi. Mwaliko umeweza kutolewa kwa mahakama ya jinai ya ICC kufika taifa la Tanzania ili kufanya uchunguzi na kujua idadi ya watu walioangamia kufuatia uchaguzi uliokamilika hivi majuzi katika taifa la Tanzania. Sasa wakifika pale katika mahakama yoyote, what comes under consideration, ushahidi ambao uko nao ni upi? Sasa kuna njama ya watawala kuhakikisha ya kwamba ukweli umeweza kufichwa ili ushahidi utakapokosekana hakuna kesi itafunguliwa dhidi ya wahusika wa mauaji haswa katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo ni wakati umefika watu wafungue macho, waone ni kipi ambacho kinaendelea, wajue ukweli halisi wa mambo. Ikiwa mpendwa wao ama ikiwa mpendwa wako aliweza kupigwa risasi, sema ni risasi. Ukiambiwa sema ni sukari ama malaria, kataa, sema ukweli halisi wa mambo, simama na ukweli ili kuleta ushahidi katika kesi ambayo huenda itafunguliwa dhidi ya wauaji katika taifa la Tanzania, kwa sababu ripoti ambayo iliweza kuwasilishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha Tundu Lissu ni kwamba zaidi ya watu 700 waliweza kuangamia wakati na baada ya uchaguzi uliokamilika katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo ni siri ambayo inaendelea kuhusiana na maafa ya mamia ya watu ambao waliweza kuangamia kufuatia machafuko yaliyoshuhudiwa katika taifa la Tanzania. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika mwendelezo wa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.